Good morning my good people, karibu sana katika runinga yetu ya Jesus Evangelism Ministry. Natumai mzima popote pale ulipo na wiki yako inakuendea vyema. Ikiwa ni Jumapili ya kuvunja madhabahu, natumai umefika na madhabahu yako yatavunjwa siku ya leo. Shukran sana kwa wafuataji wetu wa runinga za mtandaoni kama vile Eunice Kibwana, Solomon Kenga na Lucy. Mungu awabariki sana na mzidi kuwa na moyo huo huo.
Ikiwa mmejiandaa pia kwa sababu ya kuja kuvunja madhabahu ambayo imekuwa ikiwafunga maisha yenu, maisha ya familia yenu, hata wewe mwenyewe pia vile vile imekuwa ikikusumbua, kama vile ambayo tukiangalia kwa Biblia tunaona wana Israeli walikuwa wamefungwa na madhabahu ambayo iliwatesa sana njiani kabla ya kufika katika ile nchi ya ahadi. Hivyo basi Mungu akamtokea Gideoni kwa mfano wa malaika, akazungumza naye Gideoni. Gideoni akafanikiwa kumuuliza Mungu maswali. Mungu akamwambia Gideoni, kwa nini unaishi kwenye shimo wakati wewe ni shujaa? Naye Gideoni akamuuliza Mungu, kwa nini basi kama mimi ni shujaa tuishi kwenye shimo? Mungu akamwambia kuwa mnaishi kwenye shimo kwa sababu ya yale madhabahu ambayo wazee wenu waliokuwa nayo.
Hapo hapo dadangu Rehema, usiendelee. Unapoendelea naona tutamrithi mchungaji, usimalizie utamu. Tukutane katika ibada yetu ya siku ya leo. Karibu sana.
Tutavunja madhabahu, na tulianza kuyavunja tangu Ijumaa usiku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini haya madhabahu kuvunjwa yalikuwaje mpaka yakajengwa, na yaliingiaje kwa watu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wengi hawafahamu madhabahu inampata vipi. Bwana Yesu asifiwe. Ndo maana nataka nifundishe kwa urefu zaidi. Mara nyingi huwa ninaongelea madhabahu na kuivunja, lakini sijaifundisha kwa urefu. Kuna kitu kinaitwa uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hili neno uovu, wewe unalichukua vipi? Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, wewe unatenda uovu? Amekwambiaje? Hebu mtu atusomee kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 anzia mstari wa kwanza. Naona leo nina time nyingi ya kufundisha, ndo nikusaidie ujue madhabahu yaingiaje mpaka ifike kwako. Hivi wewe una madhabahu mwako nyumbani? Na wauliza, hivi wewe una madhabahu mwako nyumbani? Lakini kwa nini unaenda kuyavunja? Yalikuwaje yako? Haya, nisomee hapo.
Nitasoma. Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana. Bwana akawatia mikononi mwa Midiani muda wa miaka 7. Mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu juu ya Israeli. Tena kwa sababu ya Midiani wana wa Israeli walijifanyia hayo mashimo yaliyo milimani na hayo mapengo na hizo ngome. Basi ikawa hapo Israeli walipokuwa wamepanda mashamba, Wamidiani wakakwea na Waamaleki na hao wana wa mashariki wakakwea juu yao, wakapanda marago juu yao na kuyaharibu hayo maongeo ya nchi hata ufikapo Gaza. Wala hawakuacha Katika Israeli riziki ziwazo zote, kondoo wala ng'ombe wala punda. Kwa maana walikwea na ng'ombe zao na hema zao, wakaja mfano wa nzige kwa wingi wao, na ngamia zao pia walikuwa hawana hesabu. Nao waliingia katika hiyo nchi ili kuiharibu. Israeli walitwezwa sana kwa sababu ya Wamidiani, nao wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Achia hapo.
Amen.
Tuombe. Bwana Yesu, naja mbele zako. Ninakushukuru Mungu kwa sababu unaweza. Jina lako litukuzwe na kuhimidiwa. Tizama Bwana, niko mikononi mwako. Enda kulifundisha neno hili, nitie nguvu, nikaone mkono wako, na jina lako litukuzwe. Mapepo ya kigugumizi kuinuka yashindwe katika jina la Yesu. Baba, naomba unitie nguvu nikayanene yako. Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Biblia inaanza na kusema, kisha wana wa Israeli walitenda maovu. Walitenda maovu. Ndiposa Mungu akaruhusu Wamidiani wawaingilie. Akawatuma kwa Midiani waende wawashambulie. Na Biblia inasema waliwapiga, hawakuwabakishia chochote. Maana walipanda na hema zao na ng'ombe zao, wakawashambulia. Lakini swali huwa linanijia, ni wote walitenda maovu? Sasa hapo ndipo nataka wewe upajue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Biblia inasema Waisraeli walitenda maovu. Lakini swali langu ni kwamba si wote waliotenda, bali ni mmoja wao aliyetenda uovu huo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vizazi na vizazi vikapata mateso kwa sababu ya ule uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu alikasirika akawaingiza mikononi mwa Wamidiani. Na kwa muda mrefu mikono ya Wamidiani ilikuwa na nguvu juu ya Israeli, mpaka wakachimba mashimo, waishi ndani ya mashimo kwa sababu Wamidiani wanawashambulia. Wakati walipanda mbegu shambani, Wamidiani walipandisha ng'ombe zikalishe, wala hawakuweza kuwazuia kwa sababu ya uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua kuna dhambi na uovu. Na ukisoma kitabu cha Isaya mahali fulani inasema, nafuatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 4 na cha 5. Wana wanafuatilizwa maovu ya baba zao. Kwa hivyo wakateseka wakati hawao hawakutenda kitu, lakini uovu uko ndani ya nyumba ya baba zao. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hapa ndipo imefikia sisi kama wanadamu wa leo, maovu yaliyotendwa na yanayotendwa na wengine ambao sisi tuko ndani ya familia hizo, ndiposa yanatuandama. Bwana Yesu asifiwe. Na vinginevyo ni maonevu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo Wamidiani wakawapiga na kuwatesa, wakawa wanaishi ndani ya mashimo kwa sababu ya kuogopa maadui zao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ila mstari ule wa 6 unanipendeza ukisema, wana wa Israeli wakamulilia Mungu. Halo?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wakafanyaje? Wakamulilia Mungu wakiwa ndani ya mateso. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapokuwa ndani ya dhiki unafaa umulilie Mungu. Wacha kulilia mtu mwingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wasijue shida inatoka na wapi, wakaamua kumulilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu soma sasa, acha tuendelee mstari mmoja mmoja pale tumeachia, twende.
Kisha ikawa hapo wana wa Israeli walipomlilia Bwana kwa sababu ya Midiani, Bwana akamtuma nabii aende kwa hao wana wa Israeli, naye akawaambia, Bwana yeye Mungu wa Israeli asema hivi, mimi niliwaleta ninyi mkwee kutoka Misri, nikawatoa katika nyumba ya utumwa, nami niliwaokoa na mikono ya Wamisri na mikono ya wote waliokuwa wakiwaonea, nami niliwafukuza watoke mbele zenu, nami niliwapa ninyi nchi yao. Kisha niliwaambia, mimi ndimi Bwana
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mungu wenu, msiiche miungu ya Waamori ambayo mwaketi katika nchi yao, lakini hamkuitii sauti yangu.
Lakini hamkuitii sauti yangu. Achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa walipomlilia Mungu, Mungu akatuma nabii. Mungu akatuma nabii. Bwana Yesu asifiwe. Akapeleka hizi habari kwa wana wa Israeli kwa sababu ya kile kilio chao. Na nabii yule akaenda na ule ujumbe ulio kamili ya kwamba niliwatoa nchi ya utumwa nikawaleta na nikawaambia msiiche miungu mingine, kwa maana mimi ndimi Bwana, lakini hamkuitii sauti yangu. Kutokutii kunaifungulia milango madhabahu kukufikia, hata kama utasema amen.
Amen.
Kutokutii, unaweza kuona mtu anafunga akiomba sana, lakini si mtiifu. Na hapo ndio mwanya wa madhabahu hiyo ya kwenu ya wachawi inakuingililia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ndio wafunga, unaomba, unakesha na maombi, unalala njaa kabisa, wiki unakula mara moja, lakini huu wewe si mtiifu.
Yes.
Kwa hivyo maombi yako ni bure. Bwana Yesu asifiwe. Unafunga ukiomba kabisa, wala uchezi na maombi. Kila wiki lazima ufunge mara mbili tatu, ni sawa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisani ukikosa watu watashangaa, leo hajaonekana, maana una bidii, ni sawa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye kesha wewe ni wa kwanza, ni sawa, lakini mambo mengine wewe si mtiifu, unayoifanya ni bure. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kama mpishi anayejua kukata kitunguu, tomato, anajua kupima vijiko vya mafuta yasizidi, lakini hajui kuweka chumvi. Chakula itakuwa tamu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo watu wengi wanampenda Mungu mioyo yao kabisa, mpaka Mungu anaona hawa wananipenda, lakini si watiifu. Wana wa Israeli waliambiwa msiiche miungu mingine, msiiche miungu mingine, lakini wao hawakusikia.
Mingine.
Wengine wao wakaenda wakachukua miungu ya Wamidiani wakaiabudu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii ndio shida tuko nayo mpaka leo hii. Madhabahu zile ambazo umejishirikisha nazo kwa kutokutii ndizo zimesimama kukuhangaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako, we unatii? Utaki kumuuliza, mushike mkono mwambie wewe unatii. Bwana Yesu asifiwe.
Haya, muulize mara ya mwisho kutoa fungu la 10 ni lini? Mara ya mwisho tu. Hiyo ya kwanza achana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Je, haitangazwi? Halo?
Amen.
Nimesema nataka nifundishe ndio upate kujua njia inayokufanya madhabahu inakufikia.
Amen.
Sio kuivunja tu. Hapana, uivunje na ukafunge ule mlango isikufikie tena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Nauliza, haitangazwi? Si inatangazwa?
Yes.
Je, umetii? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huo hauwi mlango wa kuingilia pepo. Halo? Ukipata kazini kuna msukosuko, niombeeni. Ukitaka biashara rudi chini, niombeeni. Lakini umesahau hii mianya ambayo wewe mwenyewe umeifungua inasababisha ile madhabahu ya kutokufanikiwa ikuandame.
Amen.
Na nabii akawaambia, nyinyi hamkunitii. Endelea pale mtumishi.
Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia,
Akamwambiaje?
Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika akatumwa, maana yale maombi Mungu ameyasikia. Ndio maana huambia watu hakuna maombi ambayo Mungu hasikii. Hakuna. Lakini kuyatekeleza ni wajibu wake na wakati wake. Subira yako na kuendelea kutii kwako ndiko kutasababisha upokee majibu ya maombi uliyoomba.
Amen.
Akatuma malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naye akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa mali yake Mwabiezeri. Akakutana na kijana anaitwa Gideoni. Gideoni amejitoka kwa shimo apepete ngano haraka haraka kisha aifiche kwa sababu anaogopa maadui. Nataka tuelewane vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini malaika naye akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe ewe shujaa. Mwambie jirani yako, we ni shujaa.
Wewe ni shujaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaambiwa ni shujaa na anatoka kwa shimo kwa sababu ya mateso. Hajui muovu ulitendwa na nani, lakini Mungu anajua huyu ni shujaa, huyu ni shujaa, huyu ni shujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea pale.
Gideoni akamwambia, Ee Bwana Mungu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbone mambo haya yote yametupata?
Si unaona swali lake liko mbele ya ile shida alionayo, na anafahamu fika ahadi za Mungu, lakini anajikuta kwa shida. Kama vile leo unavyojua Mungu aliniambia mimi nikimwamini atanifungua, atanibariki. Nimekaa kanisani miaka 3 sioni baraka. Si una swali lakini halina majibu. Majibu ni haya. Bwana Yesu asifiwe. Leo nimekuletea majibu ya maswali yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Gideoni anamuuliza, Bwana Mungu, kama Mungu yuko pamoja nasi, shida hii yote imetupataje? Imetoka na wapi? Endelea kusoma.
Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu?
Baba zetu walituhadithia mambo ya ajabu Mungu atakayoyafanya. Yako wapi?
Wakisema, Je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Ya Midiani.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema siye Bwana aliyetuleta, na ye sasa ametutupa, ametutia katika mikono ya Midiani, asijue shida imo nyumbani mwao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Asijue tatizo liko ndani ya hiyo nyumba, ingawa si yeye aliyetenda, lakini kwa sababu andiko litimie, maovu yanaandama mpaka vizazi. Ndio juzi nikawa naongea na mtu mmoja, nikamwambia watoto wetu kufeli mitihani ni sisi tumesababisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako kuanguka mtihani ni wewe mzazi, maana unatenda maovu ya siri siri ukidhani Mungu haoni. Yale maovu Biblia inasema nafatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha nne. Na watoto wako ndo kizazi chako cha kwanza. Unatarajia wapasi vipi? Na maovu yanawafuata. Kwa hivyo kama we ni mzazi, lazima uepuke maovu kwa ajili ya usalama wa wanao.
Amen.
Hata kama hutaki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na maovu ni kitu gani? Maovu ni nini? Hata kusengenya mwenzako ni uovu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kusengenya mwenzako ni nini? Ni uovu. Mnaposongana neneni habari za Biblia. Najua imeni itapotea. Hawa. Ehe. Ngoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnapokaa pamoja waokovu, neneni habari za Biblia. Wacheni kunena habari za muombezi yule, kiongozi yule, mzee wa kanisa yule. Siku hizi huo ni uovu. Na kwa sababu ya uovu huo mwanao atafeli mtihani, ulaumu wachawi uchoke, lakini mdomo wako umemfelisha mwanao.
Amen. Amen.
Na huo ndo mwanya wa madhabahu kukuingilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana Gideoni alikuwa shujaa, anaishi kwa shimo, lakini baba yake ana madhabahu kwa nyumba.
Amen.
Sasa mtoto wako anaenda shule akijua mama na baba wako salama, kumbe una madhabahu ya fitina, una madhabahu ya kusengenya, kumbe una madhabahu ya kula fungu la kumi, kumbe una madhabahu ya kula sadaka, kumbe una madhabahu ya kuchunguza venzi zilichangwa nyingi, mbona zilinunuliwa kidogo.
Amen.
Hiyo madhabahu hiyo.
Amen.
Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kazi kubwa ni mtumishi. Mwanangu alikuwa bright, hata nashindwa, hata nashindwa. Usishindwe. Humo mdomoni mwako mwatoka kipi cha kumsaidia mwana? Ni kipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie jirani yako, wacha uovu.
Acha uovu.
Endelea mtumishi, endelea, endelea.
Bwana akamtazama akasema,
Bwana akamtazama kisha akasema,
enenda kwa uwezo wako huu
enenda kwa uwezo wako huu
ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani.
ukawaokoe Waisraeli na mkono wa Midiani.
Je, si mimi ninayekutuma?
Je, si mimi ninayekutuma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu sikiza, Mungu anamuona kabisa huyu hana makosa, lakini makosa yako nyumbani mwao. Ndio maana anamwambia enenda na uwezo huu ulionao ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Lakini kijana bado anaona hapana, mimi kweli na shida hii tumeipata vile tumeshambuliwa, lakini hajui kwa nini. Na hivyo ndivyo inakuwa. Wengine hata wamechukia wazee hapa. Mimi mwanangu ikikaribia mtihani huwa nampeleka mwenyewe. Kuna kazee pale njiani, pamoja na kazee hako, maovu ulionayo.
Amen.
Maovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Epuka maovu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Epuka. Kama we ni mtu wa hasira, wewe ni wa hasira. Hasira ni uovu, maana hasira hazitendi mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Ukiona mwenzako amenunuliwa nyama na jirani, siku hiyo unakesha unalala umenuna. Jirani yako amenunuliwa nyama na mumewe. Si nyumba mnaishi ni varanda? Halo, si ni varanda? Mlango wako ni huu, jiko lako liko hapa, na mlango wa jirani ni huu, jiko lake liko hapa. Kila mtu akipiganisha mafuta na yule anapiganisha mafuta. Kwako kukinuka omena, huku sikio kukinuka nyama, asubuhi kwambia jirani hujambo. Ni uovu. Ni uovu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtoto wako hata akienda kuchungulia huko unamchapa kofi. Ni uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu vingine unavichukua kama vya kawaida, lakini vina uzito katika mambo ya Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, atoke humo, wanaenda bichi, wamevalia nguo mpya mpya na watoto ni wale wale. Anaita toto, njoo, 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 nimenunuliwa na dadi wangu. Ona, leo tunaenda bichi, wewe umekaa mlangoni. Wakitoka pale unamfinya, wakikuita usiende tena. Wanaringa sana watu, ni uovu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Gideoni anaambiwa enda na huo uwezo ulionao. Ana uwezo lakini hauwezi kufanya kazi kwa sababu ya maovu yaliyo ndani ya nyumba yao. Hivyo ni kumaanisha mwanao ana uwezo wa kufanya apate hata E na E na zito, lakini hawezi kwa sababu mama yake ni msengenyaji nambari 1, baba yake naye ni mfitini, kazini anatengeneza magendo.
Amen. Amen. Amen.
Sasa mtoto ana uwezo ndio, lakini hawezi kufanya kazi, inabidi ajifiche. Maadui wanamtambia kwa sababu ya maovu ya wazazi wake.
Amina.
Wazazi muko?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu nisomee, soma, soma, soma.
Akamwambia, "E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani?
Akamwambia, Bwana, nitawaokoa kwa jinsi gani? Hajielewi, maana amekwama mpaka anauliza kwa jinsi gani. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskani sana katika Manase,
Unaona sasa anajieleza, jamaa zangu ndo masikini sana kabila ya Manase,
na mimi ndimi niliye mdogo yangu."
na mimi ndimi niliye mdogo.
Bwana akamwambia,
Bwana akamwambia,
hakika nitakuwa pamoja
hakika nitakuwa pamoja nawe,
nawe Wamidiani
nawe utawapiga Wamidiani kama moja.
kama moja.
Hebu angalia, Mungu anafahamu fika ya kwamba uwezo alionao ni mkubwa, lakini yeye kwa sababu amefinyiliwa na madhabahu na uovu wa jamaa zake haoni kwa kwenda. Ushachapa mwanao mara ngapi kwa sababu amefeli mtihani? Muulize huyo jirani yako, asijifanye analala. Mshike mkono, mwambie mara ngapi umemchapa mtoto? Mshike mkono. Mbona hujichapi wewe unayesababisha? Wewe ndo wa kuchapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana mtoto anao uwezo wa kufanya, ndiposa hata anaamuka mapema, mama nitayarishie chakula, ninachelewa niende shule, kwa sababu anajisikia na anao uwezo, lakini maovu ya wazazi wake yamemkandamiza.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea, endelea hapo.
Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema.
Akamwambiaje? Akaamua kuomba ishara. Akaamua kuomba ishara. Bwana Yesu asifiwe. Kama kweli nimeona kibali, basi nionyeshe ishara. Nionyeshe ishara. Bwana Yesu asifiwe. Nionyeshe ishara ya kwamba wewe ndiwe kweli. Yaani jameni, madhabahu inafanya kazi mbaya, lakini tumeiruhusu. Leo nataka tukaivunje na tuifungie nje, lakini hatutavunja yako kwa lazima.
Amen.
Ni ukubali kuivunja.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hebu endelea hapo.
Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie,
Hata nikukujie, kaa hapa hapa.
nikatoe zawadi yangu.
Ni Gideoni huyo anamwambia sasa, tafadhali kama nimeona kibali usitoke hapa mpaka nikujie, nikatoe na zawadi. Nikatoe na nini? Na zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani moyo wake umeanza kupata nguvu, umeanza kupata nguvu, asijue kile kilimnyima nguvu kiko humo ndani.
Amen.
Je, wewe wajua kinachokunyima nguvu? Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe unajua? Jana nilipigiwa simu na mshirika wangu mmoja, nilicheka. Nilicheka. Na mimi nina fununu ya zamani, maana nikiwaombea huwa anapata picha. Baba yake ndo anamtesa, lakini yeye mwenyewe hajui. Na mimi nikasema sitamwambia, maana nilikuja kuambia mmoja hapa karibu anipige ngumi. Meza ile ilipigwa makonde, mama yangu simuchai go go go. Akatoka kanisani akaenda kanisa ingine, akashikwa mkono akaambiwa ni mama yako. Akarudi hapa ana haya. Bwana Yesu asifiwe. Jana nilikutana na mmoja alinipigia simu, kaneno kadogo alimwambia baba yake tu, usifanye hivyo baba, unaongea ni vibaya kwa yule mtoto, we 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 we, mpaka laana ikaja, mpaka laana ikaja. Akanipigia, mchungaji, nifanyeje? Nikamwambia muitie wazee ili uweke akiba ya maneno alafu uje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hajui, lakini ndani ya hiyo nyumba muna madhabahu ambayo imemsababisha hata yeye kuolewa ni shida, hata kupata kazi ni shida, na yeye anampenda kwa moyo mweupe, kila kitu anamuelezea, lakini huyo ndiye adui wake.
Amen.
Sisemi usimpende mzazi wako, lakini lazima utambue kwamba je, ni wa namna gani, ili uishi naye ukijua unaishi na nani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu endelea. Analeta zawadi.
Nikatoe zawadi yangu na kuiweka mbele zako.
Na kuiweka mbele zako.
Akasema, nitangoja hata utakaporudi.
Akasema, malaika akasema nitangoja hata utakaporudi. Akakaa chini. Haya, nenda kalete zawadi. Endelea.
Basi Gideoni akaingia ndani, akaandaa mwana mbuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katikati kikapu, akautia mchuzi katikati nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa.
Kikapu, mchuzi kwenye nyungu, akamletea, akampa. Alafu
Naye malaika wa Mungu akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uiweke juu ya mwamba huu,
akamwambiaje? Akamwambia, toa hii nyama na hii mikate, weka hapa kwenye hili jiwe. Kiswahili sanifu ni mwamba. Akaweka pale, alafu
ukaumwagie huu mchuzi.
huu mchuzi kaumwage huko kando.
Akafanya hivyo.
Watumishi hawali mchuzi nawe wanakula nyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka saa ngapi watapurura mchuzi? Hakuna nyama. Bwana Yesu asifiwe. Mupe mkono mwenzako, mwambie watumishi hula nyama.
Na hii si dhambi, maana Mungu mwenyewe aliamurisha hiyo. Sasa angalia, malaika anasema mwaga mchuzi huko, hana habari na mchuzi, lakini nyama weka hapa na mikate hapa, halafu tuendelee. Au vipi?
Amina.
Halo, Bwana Yesu asifiwe. Lakini anayafanya hayo kwa sababu ameona moyo wa yule mtu sasa umefunguka, ako tayari kujua hatima yake na ya nchi yake iko wapi. We kazi ni kuomba tu, we pekee, Bwana nipiganie Januari mpaka Disemba, Bwana nipiganie. Hutaki kujua kule ulikotoka kukoje, hutaki kujua kona hii kuendelea nini. Yeye alikuwa tayari kwa sababu ya ujumbe mwema wa Bwana. Ehe, endelea pale.
Ndipo malaika wa Bwana akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mkononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate.
Ile fimbo
Moto ukatoka mwambani ukaiteketeza ile nyama na mikate.
Ukateketeza ile nyama,
Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake.
akaondoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya kuwekwa vile vyote, akachukua ile fimbo aliyokuwa nayo akafanya kuigusa ule mwamba, ukatoa moto ukateketeza vyote, na malaika akapotea. Gideoni akajua, aha, nilikuwa naongea na Mungu. Mwambie jirani yako kuna malaika atakukujia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwanza lazima ujijue, madhabahu hii yanifuataje na inanipata kwa njia gani? Okay, nishajua nitatokaje. Unajua ni jambo la kushangaza. Mkeo, simama wewe, njoo. Leo nitafanya mifano. Mkeo, wewe, mkeo uliyemfuata ukamwambia nakupenda, nani hapa umuogopi? Nani hapa umuheshimu? Una matani naye? Okota mke yoyote unayetaka. Okota. Okota unyanya ndo mzee mwenzako. Sasa ni mfano jameni, huyu ni mkeo unayempenda, lakini imefika mahali mke huyu unamuona kama shetani. Ni nini kinafanya hivyo? Ni madhabahu iliyoko kwenu, kwa sababu kwenu kuna madhabahu ya kutokuoa ambayo ukipenda mke kwanza unamuona ni mrembo, alafu baada ya muda mchache shetani huja akaingia kwa macho yako akakubadilisha, akaanza kukuonyesha huyu kama shetani. Sasa kila ukifika kwa nyumba hata ikusalimia, uingie ndani tayari, mbona hiyo? Mbona? Kwa sababu madhabahu imekufunika. Sasa humuoni kama ulivyomuona kwanza. Na shida si wewe, shida ni madhabahu iliyo ndani ya nyumba yenu. Nenda ukae. Na wewe nenda ukae. Lakini usimkeo. Sije ukasema nimewaunganisha. Mkasahuye. Mkasahuye. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kupotea malaika ikawaje?
Gideoni akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Akaona ya kuwa ni malaika wa Bwana.
Gideoni akasema,
Gideoni akasema, ole wangu,
ole wangu, ee Bwana Mungu, kwa kuwa nimemwona Bwana uso kwa uso.
kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Sasa Gideoni anajutia, maana anajijua ni mwenye uovu, ndio maana matatizo yamempata. Kumbe si yeye, ni mwingine. Anasema ole wangu kwa kuwa nimemuona Bwana uso kwa uso. Endelea pale.
Bwana akamwambia, amani iwe pamoja nawe,
Amani iwe pamoja nawe, usiogope, hutakufa, hutakufa.
usiogope, hutakufa.
Usiogope, hutakufa. Bwana Yesu asifiwe. Woga ndio unamsumbua mtu wa Mungu, na maandiko inasema Bwana akamwambia amani iwe nawe, usiogope, hutakufa.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo,
Gideoni akajenga madhabahu pale.
akaita jina lake Yehova Shalom.
Akaita jina lake Jehova Shalom.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waabezeri.
Hata hivi leo iko Ofra wa Abiezeri. Kwa hivyo shalomu si salamu, ni madhabahu. Ukipata mtu anakuambia shalom, ni madhabahu, si salamu. Si salamu. Hebu soma, alijenga madhabahu akaitaje? Shalomu si salamu, ni madhabahu.
Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo, akaita jina lake Yehova Shalom.
Akaiita jina lake Yehova Shalom. Kama vile wewe ulivyozaliwa ukaitwa Anderson Charo. Sasa mimi nije nikisema Charo Charo, nataja jina lako, si salamu.
Amen.
Endelea pale mbele.
Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia,
Usiku huo huo sasa amelala kwa sababu moyo wake umeridhika. Bwana akamwendea sasa.
mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili
Sikiliza maneno haya. Itwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7,
wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali
ukairushe madhabahu ya Baali
aliyo nayo baba yako, ukaikate Ashera ile
alionayo baba yako, ukate Ashera ile iliyo karibu nayo.
iliyo karibu nayo.
Ashera huku kwetu kwa Wagiriama ni kigango. Kuna vitu vinaitwa, kuna koma na kigango. Wangapi wanajua kigango hapa? Ni wachache sana, wachache sana. Namba kubwa ya shangaa vigango. Tawapeleka kaya mkaone, tawapeleka kaya mkaone, mwende muone tu ndio mjue hichi ndo kigango.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ashera ni sanamu ya mtu aliyekufa zamani, anachorwa kwa hiyo mbao, inachongwa na kichwa na inachorwa na inazikwa, inasimamishwa. Alafu hapa kando kunawekwa nyungu kubwa ambayo watu huenda wakafukiza pale kuomba radhi kwa miungu ya kuzimu. Hata kama mtu hazai anapelekwa hapo. Hata kama hafanikiwi anapelekwa pale. Inua mkono wako wa kuume, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo, uniepushe na madhabahu hiyo.
Bwana Yesu, niko mbele zako siku ya leo, niepushe madhabahu hii
Kuanzia leo sina haja nayo, bali nitakuabudu wewe.
kuanzia leo, sina haja nayo, bali nikakuabudu wewe.
Soma, soma, soma.
Akamjengea Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome
Ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu juu ya ngome hiyo
hii kwa taratibu zake.
kwa taratibu zake. Baada ya kuambiwa achukue yule ng'ombe aende aivunje hiyo madhabahu, akate hiyo Ashera mahali pale pale, apajenge madhabahu ya Mungu kwa taratibu za kimungu.
Amen.
Alafu yule ng'ombe wa mwaka mmoja, wa miaka 7, ni miaka 7 amuchinje pale atoe sadaka. Alafu akaambiwaje?
Ukamtoe awe sadaka ya kuteketezwa kwa kuni za ile Ashera uliyoikata.
Alafu akaendelea,
Ndipo Gideoni akatwaa watu 10 miongoni mwa watumishi wake.
achia hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambiwa lazima, unajua madhabahu haivunji bure, na kuna watu wanavunja wasijue wanavunja nini, kwa maana wametajiwa madhabahu basi hivyo. Tangu ivunje, umeivunja kwa misingi gani? Na baada ya kuivunja ikakuachilia ndani yako, ulijenga madhabahu ya Bwana ili utembee ukiwa chombo kamili cha Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Shida tulionayo si watiifu, hatutaki kutii.
Tumejaa visababu tele, na hiyo ndio milango inayosababisha madhabahu kutuingilia. Bwana Yesu asifiwe. Gideoni amejulikana ni kijana, lakini ana uwezo katika Mungu ambao unaweza kuokoa. Wajuaje kama wewe unao? Kuna watu hapa wana uwezo na mtajua leo mpaka mjue, si kesho, ni leo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema ni leo ndio utajua kuna watu wana uwezo, lakini madhabahu za kwao zimewafunika, hata haoni kwa kutokea. Anang'ang'ana kung'ang'ana, anateseka kuteseka, anahangaika kuhangaika, hafahamu ni kitu gani. Ni ile madhabahu ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Imekukalia. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Ile madhabahu ya kwenu imekuzingira, kinachopasa ni uivunje, na ukishaivunja ujenge madhabahu ya Bwana ndani ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wataita wao wanacheza mwazindika. Nilienda Taita nikakuta mwazindika. Mwazindika huku kwetu ni ngoma za pepo. Maana mtu anacheza mpaka mwisho anajazwa, anatafuta sigara avute, maana roho imekuja. Huku kwetu nako mtu anacheza mpaka anapandisha, anatafuta ugoro arambe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo inatendeka, wazazi wa mtu huyo walikuwa wa aina hiyo. Je, leo wewe unatafuta mafanikio, unatafuta ndoa yako isimame, unatafuta maisha mazuri, utayapataje wakati vita vya madhabahu vinakuandama? Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kuivunja hiyo madhabahu, lazima uivunje. Ndio maana nikakwambia haistahili uvunje madhabahu hovyo hovyo, lazima ujue naenda fanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo madhabahu imekukalia. Ndio maana nikaleta mfano wa huyu ndugu akaita mama hapa, mkeo, mumeo uliyempenda leo unamuita adui. Kulikuwa na mama mmoja hapa alikuwa anaita mumewe anamuita Farisayo. Farisayo. Nikashindwa. Wakati akimuita baby, mbona hakusema ni Farisayo? Bwana Yesu asifiwe. Wakati akimuita baby na kupenda ni kuowe, na yeye anamwambia sweetheart, sweetheart, mbona hakuwa Farisayo? Amekuwaje Farisayo? Madhabahu ya kutokuolewa, madhabahu ya kutokuzaa watoto, madhabahu ya kutokufanikiwa inasababisha hayo yote. Waweza tafuta kazi mpaka ukiipata roho ya kuifanyia ile kazi ikakuacha. Madhabahu ya kwenu. Maana hakuna mtu aliyefanikiwa kwa hiyo jamii, hakuna mtu aliyekuwa na maendeleo kwa hiyo jamii. Wewe ndo unainuka. Mimi nilikuja nikaulizwa hapa, nikaambiwa niambie baba yako na wewe mwenyewe na ndugu zako, nani alisoma? Nani alisoma? Lakini mbona unasomesha watoto? Unajua ni kwa nini? Nikaambia mwanzo sitaki kujua, lakini wanangu watasoma, maana ninaye Mungu. Maana nilikuwa najua kuna madhabahu ya aina hiyo. Je, wewe unajua? Na kama unajua, ni hatua gani ulichukua? Yeah? Ama umetangatanga makanisa tu, usikie pale ukifanywa unaanguka, unaenda tayari ukafanywa, ukiondoka madhabahu iko mgongoni na wewe tu. Uende pale napo ukaambiwe pokea, upokee, uanguke vingaringari, usimame, ukiinuka madhabahu inawe. Maana haujajua misingi ya hiyo madhabahu iko wapi. Iko ndani ya nyumba yenu. Hey. Mwingine alikuja hapa ananiambia alienda kwa pasta wake akaambiwa tafuta sadaka uvunje madhabahu, akatafuta.
Akienda kumwambia, akamwambia sasa nenda na hii sadaka mpaka madhabahuni ukaweke, upige magoti uombe, uondoke, itakuwa imevunjika. Nikamwambia nawe mpumbavu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hiyo madhabahu inayokufunga ni jinga jinga tu, kapige wewe mwenyewe tu. Sasa si bora ningeomba nikiwa nyumbani. Sikiliza nikwambie, kuna jambo lazima ulifahamu kivizuri na ulifuate. Mungu awe pamoja nawe. Biblia imesema hakika nitakuwa pamoja nawe. Hivyo Mungu yuko pamoja nasi, hajatuacha hata siku moja. Anakulinda na kukutetea. Ila ile madhabahu ni wewe uamue na ujue naivunja, na nikiivunja leo nitatia bidii ya kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio uivunje urudi nyumbani ukapike sima na kumbu ukule ufurahi. Hapana. Ni ule ufurahi kisha kesho urudi maombini umwambie Mungu, sasa kaa ndani yangu, kaa ndani yangu, na sadaka yangu nitakutolea, na fungu langu la 10 sitaacha, nitakuabudu na mali zangu zote ili uendelee kunilinda.
Amen.
Sio hata hayo sadaka ya kuvunja madhabahu yenyewe pia nayo unashindana na roho. Ndio maana huambia watu nunua bahasha, lakini utapata anakuja nayo kwa mkononi, maana chenji ya pikipiki, chenji ya bodaboda ndo sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nikufungue macho. Nilifanya deliverance usiku mmoja hapa. Mimi wanahudumia watu usiku hapa na Jumapili, maana katikati ya wiki nishaipa watu, ingawa naweza kutokezea wakati wowote. Nikijisikia kuja ninakuja nifanye huduma, maana niliyowapanga hapa ni watumishi na mkubwa wao niko nami, nina mkubwa wangu ni Kristo Yesu huko juu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata hii wiki nimekuwa hapa. Wale hamuji ibada za katikati mmepitwa. Tangu Jumatatu niko hapa nafanya huduma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wewe kaa kama yule anaotea pale birikani, yakichemuka upatwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hatari tulionayo ni kwamba hatuko watiifu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja nikafanya deliverance hapa usiku mmoja, na mama alikuwa ameniambia shida fulani, nikamwambia tafuta sadaka ikupendezayo uje nayo madhabahuni. Akaja na bahasha amefunga na wengine wengine, na mimi sikutaka kujua, si moyo wako umeridhika? Namwambia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maombi yale, ilipofika Ijumaa nyingine tukaja kwa kesha, tuko kwa deliverance tena, yule mama akalipuka mwenyewe, sio nabii aliyetoa unabii, mwenyewe akapiga nduru, tukamfunga maleso hapa, tukikemea ile roho inatuambia mnafikiri madhabahu ilivunjika. Na wauliza hako kasadaka kake alileta, mnafikiri kalivunja madhabahu yangu? Ile haikujengwa na 200 bwana. Ndio nikajua la, kumbe huyu mama alitoa 200. Nikauliza yavunjwa na hati? Sikiliza, kwanza nilitoa 700. Umesikia we pastor wewe? Nikamwambia ndio, nimetoa 700 nikamfunga. Pili, asubuhi natoa 200, mchana naenda kuabudu niite maroho kwa hiyo jina lake nitoe 200, jioni nikatoe 200. Ni ngapi hiyo? Sasa analeta hati 200, basi nimekuja kuvunja hiyo madhabahu yangu, si ya mchezo. Waliokuweko walishangaa, wakaanza kushangaa. Nikawaambia madhabahu ina wenyewe na wenyewe wanaona na waligharimika. Ili utoke lazima ugharimike. Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya hapo sijui mama alienda wapi, akapotea. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu ina nguvu. Ni wewe ujihami na moyo wako ukupe kukubali kupambana. Mungu yuko pamoja na wewe. Inua mkono wako wa kuume, sema: Bwana Yesu, niko mbele zako mchana wa leo, nimejua hii madhabahu inayonisumbua iko nyumbani mwetu. Bwana wangu nisaidie ili nikaishinde. Hebu simama, simama na miguu yako hapo hapo ulipo, usije mbele, simama hapo hapo, simama hapo hapo. Tuombee hawa walioko Warabuni. Naja mbele zako Bwana, kabidhi walioko nchi za Kiarabu na kule kote Baba wanafanya kazi.
Yes.
Enda ukawatawale, enda ukawapiganie, na jina lako litukuzwe, na wasongeza mikononi mwako, uwatawale, uwatetee, uwape nguvu, na jina lako litahimidiwa.
Jehovah. Tawala.
Mapepo na madhabahu zinazowafuata kutoka vijijini walikotoka kuwatesa na kuwahangaisha zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Na wakabidhi kwako Baba, watetee na watendee mema, na jina lako litukuzwe katika jina la Yesu tumeomba, amen. Ukawe serious, ile madhabahu ya kwenu leo ukaivunje. Leo ukafanyeje? Ukaivunje. Nileteeni leso hapa, niwekeeni leso hapa, tandika leso hapa
1, 2. Check.
hapo, eh. Tandika leso hapo vizuri eh. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Hawa watoto rudini kule. Watoto waasha kule, asha zuieni watoto, maana wakati tunaenda si wakati mtu anaweza kuja hapa na aanze mbio.
Check.
Akianza mbio akutane na katoto, si atakakanyaga. Inua mkono yako miwili juu. Bwana Yesu, naja mbele zako, naitakasa hii madhabahu kuanzia sana majira haya, ikatoe nguvu zitakazovunja kila aina ya madhabahu ambayo imefunga watoto hawa, maisha ya mtu yakakombolewe kupitia madhabahu ino.
Oh yes. Jehovah. Yes. Jehovah. Yes. Aha. Ndio. Jehovah. Ndio Bwana.
Bwana, ukasimame, ukasimame kwa ajili ya maisha ya watu wako.
Simama. Simama. Eh.
Wacha Mungu madhabahu ino ikaweze kuharibu kila aina ya madhabahu ambayo iko nyuma ya mtu ama mbele za mtu inamutesa. Baba, madhabahu ino ipate nguvu na jina lako litukuzwe.
Yes. Ndio. Ndio Bwana. Tukuze Yesu.
Nimetakasa kwa damu yako, malaika wako akaanze kazi na jina la Bwana litukuzwe.
Takasa Yesu. Ndio.
Asante, kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Chukua sadaka yako ile umeleta kwa sababu ya kuvunja hiyo madhabahu. Chukua mwenyewe. Mimi sitaki nikwambie chukua kiango fulani. Chukua ushikilie mkononi. Ama ulikuwa hujajiandaa? Mimi Nilijiandaa tangu juzi. Shikilia mkononi mwako. Shikilia mkononi mwako. Sadaka hii nimeishikilia mkononi ili iwe ishara ya kuvunja hiyo madhabahu iliyonifunga.
Sadaka hii nimeishikilia mkononi iwe ishara ya kuvunja hiyo madhabahu iliyonifunga.
Bwana wangu,
Bwana wangu, nisaidie, nisaidie.
nisaidie, nisaidie. Haya, mmoja mmoja muje mkiweka sadaka zenu, na ukiweka unasimama nyuma kidogo hapo hapo.
Tena yeye mwaminifu, usilie, usilie, naye Mungu anayeweza,
Ukiweka tu unarudi nyuma kidogo, ukiweka unarudi nyuma kidogo, unasimama. Harakisha, na wengine wasongeze viti nyuma wakija.
naye Mungu anayeweza.
Ulete hiyo sadaka yako, ulete hiyo sadaka yako, na usimame laini hapa area, msiende mbali, mnasimama hapa, maana madhabahu imeanza vita, imeanza kupigana, imeanza kupigana, imeanza kupigana.
Tena yeye ni mwaminifu, usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza, tunaye Mungu anayeweza.
Mapigano yamechacha, mapigano yamechacha. Wazee, ondoeni viti, ondoeni viti, mapigano yameanza.
Tena yeye ni mwaminifu, useweza mbinguni,
Hiyo madhabahu, beba huyu, lete juu, leteni hapa juu, huyu huyu huyu, pandisha hapa.
yeye ni mwaminifu.
Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
Usilie, usilie, naye mbinguni kunaye Mungu anayeweza.
Kuwa serious wewe.
Mpendwa ni mwaminifu Baba,
Tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
usilie, naye Mungu. Kule mbinguni kunaye Mungu anayeweza, tena yeye ni mwaminifu Baba, usilie, usilie, tunaye Mungu anaye.
Tena yeye mwaminifu. Zuia hapo. Usipanda juu wewe, atavunja kule. Tunaye Mungu anayeweza.
Kule mbinguni kunaye Mungu anayeweza.
Inua mikono yako miwili juu. Kuwa serious, mtu wa Mungu. Tena yeye ni mwaminifu.
Mpendwa ni mwaminifu Baba, usilie, tunaye Mungu anaye.
Usilie, usilie, haya, tunaye Mungu anayeweza.
Baba, kunaye Mungu anayeweza.
Madhabahu inapigana.
Mpendwa mwaminifu Baba,
Tena yeye ni mwaminifu. Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
usilie, kunaye Mungu anaye. Kule mbinguni kunaye Mungu anayeweza,
Amini pale ulipoamini. Tena yeye mwaminifu.
yeye ni mwaminifu Baba,
Usilie, usilie, tunaye Mungu.
usilie, kunaye Mungu anaye.
Madhabahu inapigana, inapigana, inapigana yenyewe, inapigana yenyewe.
Kweli kunaye Mungu anayeweza Baba, ni mwaminifu wewe, usilie, usilie, kunaye Mungu anaye.
Usilie, usilie, kuna rudi huko wewe. Acha huyu asimame hapa,
Kule mbinguni kunaye Mungu anayeweza, yeye ni mwaminifu Baba, usilie, usilie, kunaye Mungu kule mbinguni, tunaye Mungu anayeweza,
atavunja mitambo kule. Ninyi chungeni. Tena yeye ni mwaminifu. Inua mikono yako miwili juu. Songa mbele, tokeni huko, msonge mbele, toka. Kwa anayeweza. Kujeni hapa. Hao watu hawaelewi. Tena yeye ni mwaminifu.
ni mwaminifu Baba, usilie,
Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
Mungu anaye. Mpendwa, usilie, usilie jamani, anayeweza Baba,
Mungu anayeweza. Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
usilie, tunaye Mungu anaye. Mbinguni kunaye Mungu anayeweza Baba,
Madhabahu inapita, ni mapambano. Tena yeye ni mwaminifu.
mwaminifu Baba,
Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
usilie, hawezi.
Kana hapo hapo, kana hapo hapo, saa ya kuamrisha itafika.
Mbinguni kunaye Mungu anayeweza Baba,
Tena yeye Mwaminifu.
Anaweza yote.
Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
Usilie Baba, Mungu kule mbinguni kunaye Mungu anayeweza.
Kalisheni chini huyo. Tena yeye ni mwaminifu.
Baba,
Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
Bwana, Baba, kunaye Mungu anayeweza.
Achilia moyo wako. Tena mwaminifu. Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
Bwana, mbinguni kunaye Mungu anayeweza, mpendwa
Ishiwa magumu. Tena yeye mwaminifu. Funga kule.
Baba, usilie, kunaye Mungu
Usilie, usilie, tunaye Mungu anayeweza.
mbinguni kunaye Mungu anayeweza.
Piga jina la Yesu.
Iye usilie, naye ni mwaminifu.
Acha anayo tu. Tulia tu, ataitoa mwenyewe. Hata sadaka amekatalia kwa mkono.
Kunaye Mungu anaye Mungu wetu, yeye ni Mungu nayeweza, mpendwa, ni mwaminifu maishani mwako.
Amekatalia kwa mkono. Hiyo madhabahu imeanza vita. Inapigana, inapigana.
Usilie Baba, unaye Mungu anaye.
Funga macho ukaombe, ukamwambie Mungu, ukamwambie Mungu, ukamwambie Mungu, ukamwambie Jehova, ukamwambie Jehova, ukamwambie Jehova, sasa navunja hiyo madhabahu, sasa navunja hiyo madhabahu ambayo imenizingira, ambayo imesimama juu ya maisha yangu, nakataa, navunja.
Baba, usilie, usilie.
Enda mbele za Bwana, enda mbele za Bwana, omba sasa. Madhabahu ina vita, inapigana, inapambana, inapambana. Madhabahu ya ukoo, madhabahu ya ukoo iliyokufunga, iliyokufunga, hiyo madhabahu hiyo, hiyo maagano yao inavunjika leo, inapasuka leo, inabomoka leo, inabomoka leo, inavunjika leo, inavunjika leo, inaharibika, inabomoka leo, inabomoka leo, inaharibika kabisa. Haina uwezo, haina uwezo, haina uwezo. Vunja, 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 vunja,
Vunja Yesu, vunja, vunja Yesu, katika jina la Yesu.
vunja hiyo, vunja hiyo madhabahu ya kwenu. Haribu, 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 bomoa hiyo. Atapiga watu huyo, atapiga watu. Kalisheni chini, kalisha chini, vunja, vunja. Kasirika wewe, kasirika leo, kasirika leo, maana ni kutoka, maana ni kutoka, maana ni kutoka, maana ni kutoka, maana ni kutoka. Wewe huyu mtoto hapa, maana ni kutoka, maana ni kutoka, maana ni kutoka. Madhabahu hizo, madhabahu hizo, madhabahu hizo, maagano hizo. Leo ni leo, hiyo madhabahu hiyo inavunjika, inavunjika. Ai, naivunja, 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 naibomoa, naivunja, naivunja, naivunja hiyo madhabahu, naivunja leo, naivunja leo, naivunja leo, ninaivunja hiyo madhabahu ya ukoo, ya ukoo. Vunja, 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 vunja kabisa, kupitia sadaka hii, kupitia sadaka hii, madhabahu hiyo ivunjike, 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 ivunjike. Vunja, vunja, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa. Haya, achilia, Hii sadaka yake inaikabidhi kwako, maana ameileta. Mungu aiachilie na jina lako Bwana litukuzwe. Madhabahu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nikubomoka, nikubomoka, nikuvunjika, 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 nikubomoka. Ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo sasa, ndiyo hiyo sasa, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo. Piga, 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 piga kabisa, piga.
Vunja Yesu, vunja Yesu, vunja Yesu, vunja Yesu, vunja Yesu, bomoa, bomoa, vunja, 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 bomoa yote, bomoa yote, vunja Yesu, vunja Bwana, vunja Yesu, enda ukavunje, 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 vunja, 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 enda ukavunje, enda ukavunje, enda ukabomoe, enda ukabomoe, enda ukabomoe, enda ukabomoe, enda ukavunje, enda ukavuruge, enda ukavunje, enda ukabomoe, enda ukavunje, enda ukabomoe, enda ukavuruge, enda ukabomoe, bomoa Yesu, bomoa Yesu, bomoa yote, enda ukamalize, enda ukashambulie, jina la Yesu Kristo.
Bomoa, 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 bomoa. Ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo sasa, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo. Haina uwezo, haina uwezo. Ndiyo hiyo, ndiyo, ndiyo hiyo, ndiyo hiyo leo, ndiyo hiyo sasa, ndiyo hiyo. Vunja, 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 vunja hiyo madhabahu, vunja, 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 vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, bomoa kabisa, bomoa kabisa, bomoa kabisa, vunja, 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 bomoa kabisa, vunja, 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 haribu, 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 bomoa, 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 katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu.
Asante Jehova.
Inua, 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 inua.
Thank you Jesus.
Sasa inua mikono yako miwili juu.
Oh yes.
Amini, amini hiyo madhabahu ya kwenu.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Sasa nainua madhabahu, nainua madhabahu ya Mungu, nainua madhabahu ya Mungu ndani ya maisha yako, ndani ya jamii yako.
Oh yes. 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 Aha.
Sasa ninainua, ninawaunganisha na madhabahu ya mbinguni.
Yeah. Ah. Yeah.
Sadaka hii ninaiweka, ninaiweka, uunganishwe.
Yeah. Aha. Aha. Ah.
1, 2, 3 katika jina la Yesu.
Ah. Jina la Yesu Kristo.
Hiyo ni ya kwanza, madhabahu ya kutokuolewa na kutokuolewa, ya kutokuzaa, ya kutokupata watoto.
Ndio. Aha.
Ninawaunganisha na madhabahu safi, madhabahu safi ya mbinguni, ya mbinguni, ya mbinguni, katika jina la Yesu.
Unganisha Yesu. Unganisha Yesu. Unganisha Yesu. Unganisha Yesu. Unganisha Yesu. Unganisha Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Kuna madhabahu, kuna madhabahu ya kutokufanikiwa, ya kutokufanikiwa, ya kutokufanikiwa.
Yeah. Ah. Yeah. Ah. Yeah.
Hiyo, hiyo sasa, hiyo sasa ninainua, ninainua madhabahu ya ufanisi, ya ufanisi juu yako, juu yako mbele za Mungu, ili ufanikiwe, ili ufanikiwe, ili ufanikiwe pale ulipo, maana ninainua na inakuja kwako ili ufunguliwe kifungo cha kutokufaulu, cha kutokufaulu.
Ah. Aha. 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 Yeah. Yeah. Aha. Yeah. Ah. Ah. Ah.
Ninainua 1, ninainua 2, ninainua 3, ninainua 4, ninainua 5, ninainua 6, ninainua mara saba katika.
Inua. Ah. Jehova. Jehova. Yeah. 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 Yes. Yeah. Yeah. Jina la Yesu Kristo.
Angalieni watu wasiumie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu. Jina la Yesu.
Kila vifungo vya kutokufanikiwa, madhabahu imeripuka, madhabahu imepasuka, madhabahu imepasuka, imebomoka, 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 imebomoka.
Jehova. Bwana majeshi. Mungu wa mbinguni. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes. Yes. Aha.
Ile ya kuvunja ndoa inabomoka, ile ya kuvunja ndoa inabavunjika, inavunjika.
Yeah. Aha. Aha. Katika jina la Yesu.
Ile ya kutokufanikiwa, hiyo hiyo hiyo, hiyo hiyo hiyo, hiyo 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 hiyo, inavunjika, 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 inavunjika,
Katika jina la Yesu. Yeah. Ah. Yeah. Vunja. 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 Vunja.
Vunja.
Inavunjika, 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 Inavunjika.
Vunja. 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 Vunja.
Chini, weka chini, inavunjika, Inavunjika, Inavunja hiyo, Bomoa hiyo, Bomoa hiyo, Vunja hiyo, Bomoa hiyo, Vunja kabisa, Vunja kabisa, Vunja kabisa, Vunja kabisa, Vunja kabisa, Vunja wewe, Vunja wewe, Haribu hiyo, Bomoa hiyo, Vunja, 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 Leo, Vunja kabisa, Vunja kabisa, Vunja hiyo, Vunja kabisa, Vunja wewe, Vunja, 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 Vunja leo, Vunja leo, Vunja, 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 Vunja wewe, Vunja, Usihurumie, leo navunja, leo navunja, Iweke moto, iweke moto, iweke moto, iweke moto, iweke moto, weka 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 moto, Katika jina
Vunja. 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 Inavunjika. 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 Vunja. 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 Choma. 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 Choma Yesu. Jina la Yesu Kristo.
Madhabahu hizo zinavunjika, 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 zinapomoka, zinabomoka, zinabomoka.
Yeah. Aha. Yeah. Ah. Yeah. Aha. Yeah.
Wale wana vita ndani ya ndoa zao, wale wana vita ndani ya ndoa zao, inueni mikono.
Ah. Ah.
Wale wana vita ndani ya ndoa zao, inua mkono. Kuna kichwa cha nyoka, kuna kichwa cha nyoka, kuna kichwa cha nyoka. Unga, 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 lenga wewe, lenga wewe, lenga leo, come on, come on, come on, lenga wewe, lenga wewe, lenga hiyo, lenga hiyo, unga kabisa, unga kabisa, unga kabisa, katika
Jina la Yesu Kristo.
Ni kubaya.
Yes.
Leo ni kubaya.
Aha.
Lazima watoke.
Yes.
Lazima watoke.
Lazima.
Lazima watoke.
Lazima.
Na waona leo wako kwa kikao.
Ah. Aha.
Wako kwa kikao.
Hey.
Wanaangalia.
Ah.
Wanasema ni nini?
Ah.
Wanaulizana kuna nini?
Ah.
Wanaulizana kuna nini? Wanaulizana kuna nini? Wanaulizana kuna nini? Waambie Yesu anaharibu, anatoa watu wa Mungu, anatoa watu. Waambieni, waambieni, Yesu anatoa watu wake, Yesu anatoa watu wake. Hiyo madhabahu, hiyo madhabahu, hiyo madhabahu walizika, walizika maroho yatembee chini ya ardhi, chini ya ardhi.
Yes. Bwana. Bwana.
Lakini leo, lakini leo, lakini leo ninachimba, ninachimba, ninafukua, ninang'oa, ninabomoa, ninaharibu, ninavunja, ninavunja, nateketeza, nateketeza katika
Jina la Yesu Kristo.
Wewe ufunge macho unaangalia angalia. Nani huyo? Kuliko wewe. Kuliko wewe. Wewe mwenye kamera chukua hapo karibu. Hiyo naitaka hiyo. Nani? Nani amezidi? Nani amezidi? Vunjeni.
Vunja.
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 Karibu kabisa.
Vunja. Haribu.
Ndio hiyo.
Haribu.
Ndio hiyo.
Choma.
Ndio hiyo.
Choma.
Vunja wewe.
Vunja.
Vunja wewe.
Vunja.
Iko ndani ya nyumba.
Vunja.
Ndani ya nyumba.
Vunja.
Vunja kabisa.
Vunja.
Ndani ya nyumba.
Vunja.
Mipakani.
Vunja.
Haya lazima.
Vunja.
Bomoa wewe.
Vunja.
Bomoa wewe.
Bomoa.
Katika
Jina la Yesu Kristo.
Leo ni mwisho. Hutajenga tena.
Hutaijenga tena, hauijengi. Ngoja nikwambie, inueni mikono miwili juu. Wapendwa, kuweni serious, ni wakati wa Bwana. Yes,
Hapana, hapana, utavunja,
imevunjika tayari, imevunjika pale ndani ya nyumba, pale ndani ya nyumba ndipo kwenye madhabahu amemfunga mtoto wake, hataki aishi na huyo mwanamke.
hautavunja hata umeanza kidogo, tuko wengi. Hapana, hapana, hapana.
Mungu wa mbinguni, vunja, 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 bomoa, bomoa, bomoa.
Leo vunjeni, leo vunjeni, leo vunjeni, leo vunjeni, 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 vunja, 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 bomoa, bomoa wewe, bomoa wewe, kasirika, bomoa katika
Jina la Yesu, jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu ni asante.
Asante Yesu,
Bwana Yesu ni asante.
asante Yesu, Bwana wa majeshi, Mungu wa mbinguni, Bwana wa amani, Jehova.
Naja mbele zako, naja mbele zako, kabidhi kila mmoja mikononi mwako. Baba, umewafungua, maagano yamevunjika, jina lako litukuzwe.
Yes, tukuzwe Bwana.
Asante Jehova, naomba ulinzi, naomba ulinzi, naomba ulinzi, naomba ulinzi, uwazingire, uwalinde, mioyo yao ifunikwe na jina lako litukuzwe.
Asante Yesu, ulindwe Bwana, walindwe Yesu, walindwe Yesu, usiku na mchana, wazingire, walindwe Yesu, Bwana wa majeshi, Mungu wa mbinguni, tukuzwe Bwana. Oh Yesu, asante Yesu.
Asante Bwana, katika jina la Yesu tumeomba.
Hey.
Pigia Yesu makofi mengi.
Hallelujah.
Ikiwa tumefika tamati ya ibada ya leo, natumai kwamba ewe mtazamaji umeweza kuvunja madhabahu ambayo iliyokuwa imekufunga. Ikiwa mimi pia nimevunja madhabahu yangu nikishirikiana na Gideoni ambaye aliweza kuvunja madhabahu yake ambayo ilikuwa ikimfunga. Mungu aliweza kumshauri Gideoni kwamba aende akavunje ile madhabahu iliyokuwa katika nyumba ya baba yake. Akatumia ng'ombe wa miaka 7 akaenda akaangusha ile madhabahu ambayo ilikuwa inawasumbua mpaka kuwafanya wakaishi katika pango. Kupitia sadaka ambayo Gideoni alitumia akaangusha ile Ashera, akachukua hiyo Ashera, zile kuni zake, akateketeza ile madhabahu ambayo aliyokuwa nayo na akamjengea Bwana madhabahu nyingine ambayo inajulikana kama Jehova Shalom.
Huko kwa Gideoni mwenzangu unaenda mbali, hata mimi najisikia kabisa niko huru, moyo mweupe, maana madhabahu yangu yamevunjwa. Nao madhabahu mengi, kwa sijakwambia Rehema, lakini wa madhabahu mengi, madhabahu mwanzo wa watu wa kwetu, madhabahu mengi sana, lakini nimemuona Bwana katika ibada ya siku ya leo,
Ikiwa madhabahu yako una hakika yameweza kuvunjwa, basi nakushauri mimi uende ukajenge madhabahu ya Bwana ili shetani asije akapata tena nafasi ya kuingia na kujenga madhabahu mengine, kwa sababu yuko njiani.
yamevunjwa kwa uhakika. Hata usijali, madhabahu mapya nishayajenga, na taarifa ikufikie shetani uliko unayenipangia maovu siku ya leo. Madhabahu mapya nimeyajenga, taarifa ikufikie. Moto na nawaka. Rehema, shetani haniwezi
Ikiwa tumeweza kuyavunja sote madhabahu yetu, pia ningewashauri watazamaji wetu wajenge madhabahu ya Bwana.
kabisa. Watazamaji wetu, jengeni madhabahu ya Bwana. Ni vyema kabisa kujenga madhabahu ya Mungu ambako mtakuwa shetani anawaogopa, mtakuwa fire kote ya mbali kabisa. Ai, ikiwa tumefika tamati, wewe kabla sijakamilisha, Rehema, tupate ombi kidogo kutoka kwako.
Tuamini sote katika kuomba. E Mwenyezi-Mungu, na wakabidhi wasikilizaji hawa mikononi mwako. Nenda Baba yangu ukazidi kuwatawala na ukawalinde Jehova Jireh, jinsi walivyoenda kuvunja madhabahu ambayo ilikuwa imeweza kuwakamata na kuwatesa, na kuomba ewe Mungu wangu ukaingilie kati na uwasaidie wanapojenga madhabahu nyingine, ili sije shetani akapata tena nafasi katika maisha yao. Naika ulinzi juu yao na watetee na kuwapigania. Na nikupitia kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hayo na takuamini. Amen.
Shukran sana mpenzi wangu mtazamaji, nimekuwa host wako Rebecca na mwenzangu hapa kando.
Rehema Trina.
Shukran zangu ziwaendee camera lady Joyce Kifalu, director Juma na soundman wetu Joshua na waumini wote waliokamilisha ni ibada yetu ya siku ya leo. Tukutane Jumapili ijayo sana wakati kama huu tukizungumzia makuu ya Bwana. Kwaheri.
Kwaherini.